Karibu nyumbani mwa Bwana jioni ya leo tena, ambayo ni juma jingine ambalo Mungu ametupa neema ya kuishi. Na ukipewa neema ya kuishi, ujue kwamba mbingu zina sababu na wewe. Kwa hiyo kazi kubwa na muhimu ni kujua sababu ya kuachwa hai. Hali wengine ambao yamkini ni wema kuliko wewe, lakini hawakupata neema hiyo. Somo letu linasema nafasi ya lango la ardhi juu ya ustawi wa maisha ya mwanadamu. Nafasi ya lango la ardhi juu ya ustawi wa maisha ya mwanadamu. Kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 29. Yeremia sura ya 22 na mstari wa 29. Biblia inasema, E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili neno nchi litatumika likiwa na maana ya ardhi. Mahali popote nitakapotaja nchi nitakuwa na maana ya ardhi, kwa sababu neno nchi kwenye Biblia limetafsiriwa kwa tafsiri zaidi ya moja. Tafsiri mojawapo, nchi ni taifa. Kwa hiyo, kwa msingi wa somo hili, neno nchi halina maana ya taifa, lina maana ya ardhi. Lakini jambo la pili, neno ardhi linapotumika au neno nchi linapotumika lina maana ya kipande cha ardhi chenye mipaka kihalali au chenye mipaka kisheria. Nchi kwa tafsiri ya somo tulilonalo lina maana ya kipande cha ardhi chenye mipaka kihalali au chenye mipaka kisheria. Kama ndivyo, kiwanja ulicho nacho ni nchi. Eneo la nyumba yako ni nchi. Eneo la biashara yako ni nchi. Ofisi unayofanyia kazi ni nchi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, mbingu na nchi mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho husimama kama kitu kimoja. Mbingu na nchi, nimeshatoa tafsiri ya nchi kwamba ni ardhi. Mbingu na nchi mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho husimama kama kitu kimoja. Kitabu cha Isaya ile sura ya 48 mstari wa 13. Maandiko yanasema, naam, mkono wangu umeweka misingi wa dunia, na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu. Niziitapo husimama pamoja. Niziitapo husimama pamoja. Ukisoma kwenye Biblia katika tafsiri tofauti tofauti, utagundua kuna Biblia zinasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na ardhi. Kuna Biblia zinasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Kuna Biblia zinasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbingu na nchi kwenye ulimwengu wa roho ni kama shilingi yenye pande mbili, lakini shilingi ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikorofisha nchi, umezikorofisha mbingu. Ukiitendea wema nchi, umeitendea wema mbingu. Ukizikorofisha mbingu, umeikorofisha nchi vile vile. Hamna namna unaweza kuvitenga. Mafanikio yoyote ya mwanadamu yamefungwa katika ardhi. Sasa ninapotamka neno ardhi, ninapotamka neno nchi, katika ufahamu wako ujue nimetamka mbingu na nchi kwa wakati mmoja ili kusaidia. Mafanikio yote ya mwanadamu yamefungwa katika ardhi. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Yeremia, ambapo neno letu la msingi, kwamba andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa. Wale ambao wanaufahamu sana au kidogo wa sheria, neno kwamba ni neno la kisheria. Anapoandika sentensi moja, wakati anaingiza sentensi ya pili lazima aweke neno kwamba. Na tulivyosoma huu mstari wa Yeremia 22:29, anasema kwamba hawana watoto, kwamba hatafanikiwa. Anazungumza jambo la kikanuni, anazungumza jambo la kisheria ambalo lipo kwenye ulimwengu wa roho, lililofungwa kwenye mbingu au kwenye ardhi au kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hatima ya vizazi au uzao wako umefungwa kwenye ardhi. Hatima, destiny yao, kesho yao iweje, inategemea mbingu zako na nchi yako. Kibiblia kila mtu ana mbingu zake, na ili Mungu amhudumie mtu lazima atumie mbingu alizonazo au nchi alionayo. Huko mbele tutaona. Ndiyo maana kichwa chetu kinasema nafasi ya lango la ardhi juu ya ustawi wa maisha ya mwanadamu, kwa sababu kazi ya lango ni kuruhusu au kuzuia mambo kutoka ulimwengu wa roho kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili, na mambo vile vile kutoka kwenye ulimwengu wa mwili kudhihirika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hamna namna unaweza kuwa shirika na ufalme wa Mungu kama malango yako yamefungwa, na hamna namna unaweza kuzuia Ulimwengu wa giza usiingilie mambo yako kama malango ya ufalme wa giza yamefunguliwa kwa upande wako. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu una malango, lakini kuzimu ina malango. Kwa hiyo kuzimu ikifanikiwa kufunga malango ya ufalme wa Mungu kwako, maana yake malango ya ufalme wa giza yako wazi. Na kama nafasi yako na mahusiano yako na Mungu yako sawa sawa, maana yake malango ya ufalme wa kuzimu yatafungwa na malango ya ufalme wa Mungu yatakuwa wazi. Hapo ndipo utastawi. Na ndio maana maandiko yanasema, nimekupa funguo za ufalme wa mbinguni, utakaolifunga duniani litafungwa mbinguni, utakaolifungua duniani litafungwa na mbinguni, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa langu. Ili malango ya kuzimu yasilishinde kanisa, ni lazima hilo kanisa, huyo kanisa ambaye ni mimi na wewe, malango yawe wazi. Na hawezi kuwa wazi kama hakuna haki kisheria, funguo, mamlaka. Ndio maana kwenye ile Ufunuo anasema nao wamiliki juu ya nchi. Kule mwanzo wakati anamuumba mwanadamu akampa nafasi ya kumiliki. Hauwezi kumiliki kama hauna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mipaka ya maisha ya mwanadamu imefungwa kwenye ardhi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa mipaka. Mipaka inaweza kuwa imewekwa kwa njia ya maneno. Wiki iliyopita mtumishi wa Mungu alifundisha vizuri sana. Mipaka inaweza kuwa imewekwa kwa njia ya maandishi, hati. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa hati, kitu kilichoandikwa. Na hiyo hati haiwezi nguvu yake kupotea isipokuwa imekwepo hati mbadala, hati yenye nguvu kuliko hati iliyoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anazungumza kwa kinywa cha mtumishi wake, anatoa maelekezo juu ya mtu ambaye alimkorofisha. Mambo muhimu ya kujua kuhusu ardhi. Leo nataka tuweke msingi ili kesho tupate nafasi ya kuingia ndani kidogo. Mambo muhimu ya kujua kuhusu ardhi. Kumbuka nimekuambia ninapozungumza ardhi nina maana ya mbingu na nchi. Jambo la kwanza, ardhi ina uwezo wa kutunza kumbukumbu na kuhifadhi za mwanadamu na maisha yake yote. Ardhi ina uwezo au ardhi ina tabia ya kutunza kumbukumbu na taarifa zote za maisha ya mwanadamu. Kwenye Yeremia tuliloisoma, mtumishi wa Mungu amepewa maelekezo na Mungu kwamba nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, moja, andikeni habari za mtu huyu. Kwa hiyo ardhi imepewa mamlaka ya kutunza kumbukumbu, taarifa za mwanadamu awapo hai duniani, tangu siku anatungwa mimba mpaka anaingia kaburini, taarifa zake zimehifadhiwa kwenye ardhi, taarifa zake zimehifadhiwa kwenye nchi.
Kwa hiyo inategemea kiwango, ni aina ya taarifa ambazo unazo kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana ukikorofisha Mtwara, ukija Bariadi kama hujatengeneza na Bwana, kuhama Mtwara kuja hapa sio solution. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbingu na nchi, nimesoma kwenye Isaya, niziitapo husimama pamoja. Kwa hiyo kati ya vitu unavyopaswa kuwa makini navyo kwenye maisha ni mbingu zako, ni nchi yako. Unaweza kumficha mme wako madudu unayoyafanya, unaweza kumficha mchungaji wako uovu unaofanya, unaweza kumficha bosi wako wizi unaofanya, lakini mbingu na nchi, ardhi imeandika na haikosei. Wanadamu wanaweza kukosea, wanaweza kupoteza kumbukumbu, kompyuta zinaweza collapse zikaingiliwa na virus, wazee wanaweza wakafa wakasahau historia, lakini sio ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya vitu vya kuwa navyo makini, kufuata kanuni zake, namna ya kutunza, basi ni ardhi. Jambo la pili, ardhi ina masikio na husikia. Kitabu cha Ayubu sura 16 mstari wa 18, Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa kwanza na Isaya sura ya kwanza mstari wa pili. Enyi mbingu, tega sikio, e nchi, kwa maana Bwana asema, amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Huyu mtu anapeleka mashtaka kwa Mungu kupitia nchi, kupitia mbingu na nchi. Anasema tega sikio e nchi. Sikio la mbingu na nchi lina uwezo wa kunasa chochote kinachotoka kwenye kinywa chako. Ndio maana usiishie tu kufuta maneno kienyeji. Unapofuta maneno ambayo unaamini, ambayo uliyasikia, ambayo umemnenea mtu anayekuhusu, hakikisha umeisemesha ardhi. Usifute maneno hewani, kwa sababu hizo taarifa za maneno yako nchi imesikia na imehifadhi. Kama nchi ina masikio na inasikia, unaweza kuisemesha. Na ndio maana tunaona mifano hapa ya watumishi wa Mungu waliopewa neema ya kujua hii siri, waliisemesha. Na ndio maana usifikiri wachawi na washirikina wanachota mchanga wa unyayo wako bure, kwa sababu ipo connection, uhusiano wa moja kwa moja kati ya mwanadamu na ardhi. Wakishachukua unyayo wako kwa njia ya mchanga, maana yake wamekuchukua wewe. Chochote watakachokisema kwenye huo mchanga wanasema na wewe. Na ndio maana uko muhimu wa kufunika nyayo za miguu yako kwa damu ya Yesu. Usione hii ardhi ukafikiri ni kitu mfu kimekufa. Ni kitu hai kama ulivyo hai wewe. Kina uwezo wa kuoperate, wa kufanya chochote, lakini kimeamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Anayeweza kukisemesha, kukiamuru ni yule ambaye Mungu kupitia damu yake amempa neema ya kumiliki juu ya nchi. Kama una neema ya kumiliki juu ya nchi, utampigia mbuzi gitaa. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 16:32. Maandiko yanasema, na nchi yote ikalia kwa sauti kuu, nao watu wote wakavuka, mfalme mwenyewe naye akavuka kile kijito Kidron, na hao watu wote wakavuka wakielekea njia ya nyika. Na nchi yote ikalia kwa sauti kuu, Kwenye Hesabu anasema nchi ikafunua kinywa chake. Kwenye Kumbukumbu anasema nchi ikasema. Kama nchi ina kinywa, uwe na uhakika inaweza kusema kwa ajili yako, inaweza kutetea nyakati ambazo hakuna mwanadamu anaweza kutetea, lakini nchi inaweza kutetea, ardhi inaweza kutetea. Wacha wanadamu wote wakuzire, wote wakutenge, lakini Mungu ameweka siri ya ajabu kwenye nchi, na kazi ya nchi au mbingu na nchi ina uhalali kwenye ulimwengu wa roho. Nimekwambia mbingu na nchi kwenye ulimwengu wa roho, kwa maana ufalme wa giza au ufalme wa Mungu, ina nguvu. Kwa hiyo ikisema au ikinena, maana yake kilichosemwa na ardhi au na mbingu na nchi ni haki. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu zako zinahifadhiwa huko. Unaweza kukataa kwamba hukufanya ulilofanya. Unaweza kukwepa wanadamu wote na mahakama na majaji, lakini iko hukumu ya haki inayobebwa kwenye ardhi. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Kitabu cha Ayubu mlango wa 20 mstari wa 27 imeandikwa, mbingu zitafunua wazi uovu wake, nayo nchi itainuka kinyume chake. Nataka uone neno pale, nchi itainuka kinyume chake. Zaburi ya 50 mstari wa 4. Zaburi ya 50 mstari wa 4 imeandikwa hivi: nitaziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Nitaziita mbingu zilizo juu na nchi pia awahukumu watu wake. Kwenye Kumbukumbu anasema nazishuhudiza. Maana yake mbingu na nchi zinakuwa mashahidi. Na kama kuna swala la ushahidi, maana yake kuna kesi. Na kama kuna kesi, maana yake kuna hukumu. Na kama kuna kesi, maana yake kuna makosa. Kwenye Zaburi anasema anaziita mbingu na nchi ili apate kuhukumu. Kwa hiyo mbingu na nchi zinaweza kuwa kinyume chako au zinaweza kuwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye Ayubu akasema zikainuka kinyume chake. Ukisikia mtumishi anasema mbingu ziwe upande wako, nchi iwe upande wako, tafsiri yake ni kwamba mbingu na nchi zinaweza kupigania, zinaweza kusimama kama wakili. Kuna maeneo huwezi kusema, lakini mbingu zikiwa upande wako zitasema kwa ajili yako, kwa sababu zina kinywa, zinaweza kutoa sauti. Inategemea taarifa zako kwenye ulimwengu wa roho zikoje. Kama taarifa zako ni clean, maana yake kwenye jambo unalolipitia mbingu zitakuwa upande wako na nchi itakuwa upande wako. Na kama nchi na mbingu zikiwa upande wako, wala wanadamu hawana nafasi, kwa sababu nafasi ya mbingu na nchi kwenye ulimwengu wa roho ni kubwa kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote tunatafuta wakili au mdhamini ni yule ambaye uwezo wake ni mkubwa kuliko mshtakiwa. Yaani huwezi kumtafuta wakili au mdhamini asimame akutetee kama uwezo wake ni mdogo kuliko wa kwako. Na ndio maana maandiko yanatuambia Yesu Kristo ni mdhamini wa Agano Jipya.
Yeye anasimama kama dhamana. Akisimama kama dhamana, hapana kitu, hapana mtu anaweza kusimama mbele yako. Hakuna hati, hakuna mashtaka vinaweza kusimama mbele yako. Hakuna jina, hakuna ufalme vinaweza kusimama mbele yako. Kwa nini? Kwa sababu mdhamini wetu ni Kristo. Yeye ana nguvu kuliko chochote. Sasa mbingu na nchi zinaweza kusimama kama wakili juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, mfumo wa uchumi wa mwanadamu umefungwa kwenye ardhi. Nazungumza mambo muhimu. Mfumo wa uchumi wa mwanadamu umefungwa kwenye ardhi. Kitabu cha Ayubu 28 mstari wa pili. Ayubu 28 mstari wa pili imeandikwa, chuma hufukuliwa katika ardhi na shaba huyayushwa katika mawe. Chuma hufukuliwa katika ardhi na shaba huyayushwa katika mawe. Ayubu 28 yoyo mstari wa 5 mpaka wa 6. Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula, na nchi yake hupinduliwa kama kwa moto. Katika ardhi ndimo kitokeamo chakula, na nchi yake hupinduliwa kama kwa moto. Mawe yake ni mahali zipatikanapo yakuti, nayo ina mchanga wa dhahabu. Ukitazama kwenye kitabu cha Mwanzo, baada ya Adam kumkosa Mungu, wakati Mungu anatangaza laana, alisema michongoma itakuzalia, utakula kwa jasho, ardhi imelaaniwa. Alikuwa anazungumza kwa habari ya kuvuruga kabisa mfumo wa uchumi ambao hapo mwanzo aliutangaza, kwamba kwenye ile sura ya pili pale mwisho anasema Mungu akatazama vyote alivyofanya, kila kitu alichokifanya ni chema. Maandiko anasema alipokamilisha mbingu na nchi na jeshi lake lote. Jeshi la mbingu na nchi lilikuwa ni kwa ajili ya kumhudumia mwanadamu, apate chakula, apate mavazi, apate fedha. Kwenye Ayubu anasema katika nchi iko dhahabu, iko almasi, yako madini, viko vito. Uchumi wa mwanadamu umefungwa kwenye ardhi. Na shetani akitaka kupiga uchumi wa mtu anacheza na ardhi. Uovu wowote, dhambi yoyote, makosa yoyote, uasi wowote unapofanywa na mwanadamu, hatua ya kwanza, ardhi inatunza hiyo kumbukumbu. Utapambana unavyoweza kupambana, kama hujapata neema ya toba na kufuta hiyo hati ambayo iko kwenye ardhi, hamna namna unavyoweza kuchomoka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame.